Safari yetu ya kutembelea maeneo mbalimbali hapa mkoani Dodoma imeingia siku ya pili, na kitu ambacho tumekifanya ni kutembelea mitambo ya kuchenjua dhahabu, kwa kizungu wanaita elution plants. Sasa tumepitishwa kwenye hatua mbalimbali za kuchenjua dhahabu, tumejionea, lakini vile vile tumekuta kuna changamoto, na singependa kuingia ndani kwenye hizo changamoto kwa sababu tumeweka kikundi katimu kadogo ka kuangalia hizo changamoto, ziandikwe, ziletwe, zijadiliwe na tuone tunakwenda wapi huko mbele. Mengine tuliyoyaona ni kwari. Hawa kuna mwekezaji ambaye amejipanga vizuri sana, anatengeneza kokoto na kokoto zenyewe anazi size up, anazi grade. Kwa hiyo kuna kokoto ndogo na kubwa, na naamini kwamba hizo kokoto hata kwenye reli yetu hii mpya standard gauge zitatumika. Hizo kokoto zinatumika kwenye ujenzi wa nyumba na mambo mbalimbali hapa Dodoma, na ukizingatia kwamba ujenzi hapa Dodoma kwa kweli umeshika kasi, na tunategemea muda si mrefu kutakuwa kuna ujenzi wa mji wa serikali. Kwa hiyo huyu mtu ni mtu wa maana sana, kwa maana ya kuwezesha ujenzi uende vile ambavyo unatakiwa uende. Na hapo pia tumekuta kuna changamoto, kuna mgongano, leseni inaambiwa leseni ile iko kwenye msitu, na tumeweka timu vile vile iangalie kwa undani kabisa kuona migongano hii ni vipi tunaweza tukaitatua kwa mwafaka wa pande zote mbili.
Mimi naitwa Harun Kinega, ni kamishna kwenye Tume ya Madini na vivyo ni mtendaji mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania FEMATA. Lakini kama nilivyosema kwa nafasi nyingine ni kamishna kwenye Tume ya Madini. Katika ziara hii ambayo tumeifanya nadhani itakuwa siku tatu katika mkoa wa Dodoma, ni moja kati ya shughuli au moja ya majukumu ya tume kupita katika maeneo yote yanayofanya shughuli za kichimbaji na kuweza kukutana na wachimbaji halisia na kuweza kugundua changamoto zao, mafanikio na hata kusikia maoni na ushauri wao namna gani ya kuweza kuboresha sekta nzima ya uchimbaji nchini. Na nadhani mmejionea wenyewe baadhi ya maeneo ambayo tumeyatembelea, tumejaribu kusikiliza changamoto, na hasa kwenye sekta ya madini mmeona kwa mnyororo mzima wa utendaji mzima wa madini ulivyo mpaka upatikanaji wa dhahabu, lakini changamoto zake mmezisikia, ikiwa pamoja na wale wanaongeza thamani wa mwisho ambao ni wale watu ambao wana hizi elution plant. Kwa upande wao wamezungumza kwa kirefu, lakini moja ya changamoto ambayo tumekutana nazo ni kwamba wanakutana na changamoto kubwa sana, especially kwenye masuala mazima ya usimamizi mpaka hatua ya mwisho. Lakini ukiangalia na uhalisia wa idadi ya utendaji katika serikali yetu au katika wizara, na moja kati ya vitu ambavyo tumejaribu kuviona au tunajaribu kuwashauri ni kwamba kuangalia namna ambao wanaweza wakafanya au tukafanya hii shughuli ya elution plant kwenye eneo moja ambalo litaweza kuweza kuwa wanapatiwa huduma zote kwa wakati mmoja, kwa sababu ni rahisi kwamba maafisa wa madini wanaweza wakafika pale, wa halmashauri pamoja hata na maafisa wengine wa usalama wakaweza wakasimama katika kituo hiko na kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazofanyika mule ndani ni za salama na zinahakikisha kwamba watu wote wanapatiwa huduma zilizokuwa sahihi. Ukiona kwamba baadhi wengine wana changamoto la umeme, na sio rahisi kwa shirika la umeme kumwekea transformer kila mtu, lakini tukiwa na center moja itaweza kuwa hilo jambo likaweza kuwa controlled. Lakini vile vile tumekutana na changamoto nyingine kwamba wanajaribu kulalamikia masuala mazima ya swala la upimaji wa kuweza kugundua aina au wingi wa madini katika shughuli zao katika mahali hiyo. Kwa hiyo hili tumelichukua na tunaliahidi kwamba tunalifanyia kazi, kwa sababu liko kwa upande wetu zaidi serikalini kuweza kugundua namna gani ambazo tunaweza tukawapatia majibu yao ndani ya muda ili shughuli zao ziwe za ufanisi na kwa haraka na hatimaye kuweza kuletea mapato ya kutosha serikalini. Na kwenye baadhi ya maeneo mengine najaribu kutoa wito tu kwa wachimbaji, wadau nzima wa sekta madini kwamba wanapoona wao kuna changamoto wachukulie kama ni fursa, kwa sababu kwa mfano hili zoezi zima la serikali kusema kwamba shughuli za uchenjuaji au kufanya carbon ndani ya mkoa husika ni fursa kwa wadau wote, kwa sababu Tunaamini kwamba karibu mikoa yote ya Tanzania inazalisha dhahabu. Kwa hiyo kwa wawekezaji wachukue fursa hii kuja kuwekeza katika swala zima la uchenjuaji, hasa katika masuala ya elution, na tumeona tumetembelea kwamba zipo na tofauti kwamba zinatofautiana tu teknolojia, lakini bado milango iko wazi, na sisi kama Tume ya Madini tunaahidi kwamba kwa watu wote ambao wana nia kuwekeza katika sekta nzima ya madini, basi watufikie bila kupitia milango ya nyuma, na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba ndani ya muda maalum tutaweza kuwapatia vibali vyao na hata nafasi ya wao kuweza kuchangia au kuweza kushiriki kwa namna moja nyingine katika kuboresha sekta nzima ya uchimbaji. Na wachimbaji madini Tanzania tuhakikisha kwamba tunafuata sheria. Maeneo mengi ambayo tunapita tunakuta kwamba wengi wanasahau swala zima la afya na usalama migodini, na moja kati ya jukumu la tume na hata ni kuhakikisha kwamba wachimbaji wote wanafuata sheria za usalama migodini. Kwa hiyo tume sasa hivi inaanza rasmi, ipo na itaanza rasmi kutembea, na hii shughuli haijaanzia hapa na itaendelea. Tutahakikisha kwamba tunatembelea kwa wachimbaji wote Tanzania migodini na kuhakikisha kwamba wanachimba kwa usalama na vile vile na afya, na kuona namna gani ya kuongezea tija katika uzalishaji wao katika nyanja nzima ya uchimbaji madini nchini.
Mimi naitwa Joel Mchomvu, ni mwekezaji hapa Dodoma, kijiji kinaitwa Chigongwe. Kazi yetu kubwa ni kuchimba mawe na kuya process tupate kokoto. Tumeamua kuja kuwekeza Dodoma kwanza kwa kutekeleza azma ya Rais ya kufanya Dodoma kuwa makao makuu. Kwa hivyo kwa sisi kuja hapa tumemuunga Rais mkono. Changamoto zilizoko hapa ni za kawaida kwa biashara yote ya kawaida ambayo unataka kuanza ni za kawaida, lakini tunakwenda vizuri na kama mlivyoona kamishna wa madini wamekuja hapa kutuangalia tunaendeleaje. Tumefurahi sana kwa wao kututembelea, kuangalia tuna shida gani, kuna changamoto gani. Changamoto zilizoko ndogo ndogo tumemweleza watazisort out, lakini kimsingi tunaendelea vizuri sana.
Tumetembelea sehemu inaitwa Nholi ambako kuna uchimbaji wa dhahabu, na uchimbaji wa dhahabu ulianza 2016, sio zamani sana. Na pale walipoanza kuchimba walikuwa ni watu wengi, walikuwa wamefikia mpaka 6,000, lakini idadi imepungua, wako kama 2,000 ndio wanaendelea kuchimba. Kuna changamoto nyingi, lakini kubwa ambayo tumeiona ni kwamba mtu anakuwa na leseni, amekata leseni na anailipia. Sasa analeta wachimbaji 6, 7, 8 hata mpaka 10 wanachimba kwa kutumia leseni ile. Sasa wanachokipata kwa maana mchanga ule ambao una dhahabu wanagawana kwa mifuko. Yule mwenye leseni anapata mifuko miwili na ile mifuko mingine wanachukua wale jamaa wengine. Ina maana kwamba yale maduhuli ya serikali hayalipwi. Na tumezungumza nao wamekubali, na nimeagiza kwamba kamishna mmoja na afisa madini mkoa by next week waje hapa wawaelimishe watu stahiki za kwao, stahiki za serikali, kusudi haya mambo yaende kwa mujibu wa sheria.
Tunaomba serikali, kama tulivyopata maelekezo, ni kwamba tunatakiwa na sisi tuchangie ili serikali nayo iweze kile ambacho tutakachochangia iweze kutusaidia kututatulia changamoto zetu ambazo zinaweza kutuwezesha, kwa mfano katika kutupatia vifaa vya kurahisisha shughuli zetu za uzalishaji wa kila siku,
Kuchangia nini? Kulipa kodi.
kwa kuchangia kwa kulipa kodi. Kwa hiyo sisi tunashukuru ujio wa ugeni huu na tunaahidi serikali yetu kwamba sisi tuko tayari kabisa, tumeyapokea maelekezo kutoka kwa kamishna na mwenyekiti wa tume kwamba tutakapokuwa tupo tayari kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na kuchangia kodi ya serikali ili kodi hiyo iweze kurudi tupate huduma mbalimbali na pia huduma itakayosaidia jamii zetu.